Vuta picha mwanzilishi wa Facebook kabla Facebook haijawa kama ilivyokuwa leo. Ilikuwaje? Wakati ana wazo la kuanzisha Facebook, ilikuwaje? Marafiki zake ambao amewashirikisha hilo wazo walimuonaje? Bila shaka kuna marafiki ambao walimwambia kabisa hilo wazo halitawezekana. Kuna watu wengine ambao walimcheka, wakambeza, wakasema hicho kitu ambacho umekipanga kukianzisha hakitaweza kuleta matokeo yoyote. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ana mpango na naamini kwamba huu mpango una uwezo wa kuja kutimia, alipoendelea kuufanyia kazi ndio umesababisha mpaka leo hii amekuwa mtu bilionea katika huu ulimwengu. Amekuwa ni mtu tajiri sana. Sasa na wewe pia unatamani ufanye kitu cha kuheshimika, unatamani ufanye kitu kikubwa, unatamani ufanye jambo ambalo litakufanya uheshimike na usidharaulike, lakini hauna pesa za kufanyia huo mpango. Kuna pesa yako ndogo, hutaki kuanza kufanya biashara ndogo, hutaki kuanza na biashara ndogo ndogo, unataka uanze kufanya biashara ambazo ni kubwa, na pesa ya kuanzisha hizo project kubwa hauna. Unaogopa kuwa watu watakucheka, watu watakusema vibaya, watu watakudhihaki. Unataka kuheshimika na hauna kitu. Hiyo ni hatari sana. Kuna wakati ambao inabidi udharaulike, kuna wakati ambao inabidi watu ikiwezekana wakutukane, lakini pia kuna wakati ambao inabidi watu wakudharau kwa kile ambacho unakifanya. Lakini baada ya muda zile dharau zinakuja kugeuka kuwa heshima. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Kitu chochote kile ambacho unakianzisha kina changamoto nyingi sana, lakini baada ya kuzishinda changamoto, basi unaingia katika furaha na raha.